Watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa wakati wa majibizano na askari wa jeshi la polisi na wengine watatu wakitokomea kusikojulikana muda mfupi baada ya kutekeleza tukio la kuvamia makazi ya mwananchi wa kijiji cha Nyamidaho na kisha kuteka gari ya mizigo katika barabara ya Kasulu Kibondo Nyakanazi. Kutoka Kigoma, Wellington Masele anaripoti.
Inaonekana walikuwa na silaha ya kivita aina ya AK. Hizi ni baadhi ya maganda yaliyookotwa kwenye eneo la tukio pale ambapo hao majambazi walikuwa wamekaa.
Akitoa taarifa ya kuuawa kwa majambazi hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama amesema.
Wetu wa kikosi maalum cha kuzuia ujambazi waliingia kwenye mapori kuendelea na operation za kuwasaka majambazi hao, ambapo katika ufuatiliaji wa muda mrefu majira ya saa 7 walifanikiwa kuona kundi la watu wakiwa wamejificha mapolini, ambapo watu hao walipobaini kwamba wanafuatiliwa na jeshi la polisi waliweza kuanza kuwashambulia kwa kuwarushia risasi.
Katika hatua nyingine, Kamanda Manyama amesema jeshi hilo linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kutokana na historia ya kuonesha mkoa wa Kigoma kuwa na matukio mengi ya kihalifu wakati huu wa msimu wa sikukuu na mwisho wa mwaka.
Kwa ujumla tayari sasa sisi mkoa wa Kigoma kwa upande wa jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Tayari tunaendesha operation mbalimbali na misako, si kwenye mapori tu, lakini pia hata kwenye miji tunafanya kaguzi mbalimbali kwenye nyumba za kulala wageni.
Dereva na utingo wa gari namba T 970 AQT lililotekwa na majambazi hayo wameeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Baada ya kufika maeneo ya katikati hapo tukakuta kuna vizuizi barabarani. Baada ya kusimama, kwa sababu vile vizuizi huwezi ukavipita, ndio wakatokea watu na silaha zao na yale mapanga wakatuvamia hapa, ndio wakaanza kuchukua vitu vyetu kwenye gari.
Nilivyoangalia mbele hivi naona magogo yamewekwa na mawe. Basi nilivyoangalia vile na mimi nikashikwa na bumbuazi kwa sababu ishafika, afu wote tushafika yani kwenye tukio.
Hapa katika kituo kikuu cha polisi cha mkoa wa Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.